Jioni nimeanzisha mfululizo wa masomo ambao nitakuelekeza jinsi ya kufanya mtindo wa maisha mzuri, na hasa nikikazia kwenye mambo ya chakula, kwamba ule nini, ule saa ngapi na ule kwa namna gani, ili uweze kusaidia wewe kuweza kutibu magonjwa yote na kuweza kukinga magonjwa. Lakini asubuhi ninaanzisha hii mfululizo wa vipindi vya tiba ya asili. Tiba ya asili, kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukakitumia kikakusaidia katika kutibu magonjwa kwa haraka katika mazingira ulionayo. Yaani hapo hapo nyumbani ujue hiki kimekuzunguka, hiki kimekuzunguka, lakini ukitumia namna gani. Sasa tiba ya asili ni ina uwanja mpana sana. Ina uwanja mpana sana, na kila jamii ina vitu vyake ambavyo huwa wanavitumia, vitu vyake ambavyo ni vya asili. Kwa hiyo ndio maana utasikia kuna zile tiba za asili za Kiarabu, kuna tiba za asili za Kichina, Wajapani wana tiba zao za asili, lakini Wahindi pia wana tiba zao za asili, na sisi pia Waafrika tuna tiba zetu za asili. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tiba zetu za asili hazifahamiki. Yaani nyingi hazifahamiki kwa sababu labda huenda hazijaandikwa sehemu, kwa hivyo watu wengi hawazijui. Na hata hivyo ujue katika mambo haya ya tiba kunakuwa na mashindano fulani, kwamba kila jamii inajaribu kuonesha kwamba tiba yake ni superior kuliko tiba nyingine. Sasa kwa bahati mbaya tiba zetu za Afrika hatuzienzi, yani hazipigiwi debe sana kwamba unaweza ukatumia hiki, unaweza ukatumia hiki kuweza kutibu. Na hivyo inafikia wakati fulani dawa tunayo Afrika, mmea fulani labda unatibu kitu fulani, lakini hakuna anayejua, au wanaojua wamekaa kimya, wamejificha, hawasemi. Kwa hivyo hadi wanapokuja kufariki wanakuwa hawajaacha legacy. Watu wengine wanakuwa hawajui, yani wanakufa pamoja na ule ujuzi wao. Kwa hiyo kizazi kinapokuja kipya kinakuwa hakifahamu kuhusiana na hiyo tiba. Kwa hiyo inakuwa imekufa na haijaandikwa popote na hakuna mtu aliyerithishwa. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza kwa namna hiyo. Lakini haimaanishi kwamba Afrika hatuna tiba nzuri za asili, tunazo nyingi sana. Lakini tufanye juhudi kujifunza kuzijua ili tuweze kuzirithisha kwa watoto wetu na kwa kizazi kinachokuja. Sasa katika mfululizo wa mafunzo haya ya tiba za asili, sitaingia sana kwenye mambo ya mizizi au jinsi ya kutumia mimea fulani hivi ambayo sio common. Nitafundisha tu vitu ambavyo kwa sehemu kubwa vinaelekea kwenye mambo ya chakula, na kama nikielezea kuhusu tiba zile za kutumia mimea na mizizi na nini, nitazungumzia tu vile ambavyo vinapatikana kirahisi ambavyo kila mmoja anaweza akavijua. Yani sitaingia sana kwenye tasnia za watu wengine. Nitazungumza kile tu ambacho wewe unatakiwa kukijua kwamba umepata kitu fulani ufanye nini, umepata ugonjwa fulani ufanye kitu gani, vile vitu ambavyo ni common, vile vitu ambavyo ni rahisi. Na tutakapokuwa tukiendelea na mfuatano wa mafundisho haya, nataka tu ujue kwamba kuna mvutano mkubwa kati ya tiba za asili na zile tiba za kisasa. Ukiangalia mara nyingi huwa inasemwa kwamba mtu anayekuwa anatumia tiba ya asili anaonekana ni kama mtu fulani hivi mshamba. Umeugua ni labda ni malaria, badala ya kwenda kuchukua dawa pharmacy ukatumia labda majani ya mpapai. Unaonekana ni mtu fulani hivi mshamba ambaye haujasoma, haujui kwamba unatumiaje majani kama hayo katika ulimwengu huu wa kisasa. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba kuna maslahi, kuna mvutano fulani hivyo maslahi ya kibiashara, kwamba huyu anajaribu kuvuta huku na huyu anajaribu kuvuta huku. Lakini kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba madawa ya kisasa mengi yanakuwa na kemikali kali ambayo yanaathiri mwili. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya mvutano. Mimi sioni kama huu mvutano ni mvutano wa busara, kwa sababu kila mmoja anakuwa na lengo fulani la kusaidia, na mtu anayesaidiwa ni huyu huyu ambaye yupo katikati. Huku kuna tiba ya asili na huku kuna tiba ya kisasa. Mtu yupo katikati. Kwa hiyo wewe hapa katikati unaweza ukaamua kwamba ufate njia ipi, ufate njia ipi. Kwa hiyo kwa kila aina ya tatizo ambalo unalo, hebu jifunze vizuri tatizo lako limeanzia wapi na njia gani ambayo inaweza ikawa ni sahihi zaidi kuweza kutibu. Lakini hata hivyo, angalia, tupo katika ulimwengu wa sayansi, tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Usiende tu kwa namna ya kipofu, unaenda tu hujui unapoenda, itakuwa sio jambo jema. Unachotakiwa ukifanya ni kwamba tumia njia zote mbili, yani tumia njia ya kisasa na tumia njia ya asili Kufanya pamoja ili upate matokeo mazuri. Yaani inamaanisha kwa mfano umeugua na bado haujajua unaumwa kitu gani. Ni vizuri ukamwona mtaalamu ambaye anaweza kujua kwamba kile kitu ni kitu gani, kwa sababu unaweza ukadhani una malaria kwa sababu tu umeona una homa au kichwa kinakuuma, lakini kumbe ni ugonjwa mwingine kabisa. Unaweza ukaenda kwa mtaalamu ukapata vipimo akakwambia ni kitu gani, halafu kutokea pale baada ya kuwa umeshajua unaumwa nini, unaweza ukaamua sasa, je, uende pharmacy ukachukue dawa au utumie ile tiba ya asili ambayo tayari umeshajifunza. Kwa hiyo kwa kuunganisha vitu vyote hivi viwili, unajikuta katika nafasi nzuri sana ya kupona magonjwa yako kirahisi na bila kuumiza mwili wako. Na ukijumlisha na kile ambacho ninafundisha jioni kuhusiana na mambo ya chakula na mtindo wa maisha, naamini Mungu atakupatia kipawa cha afya njema. Kwa hiyo katika somo linalofuata la tiba za asili, mimi nitaanzia kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu kule ndiko ambako tiba ya asili ilianza. Historia zinaonyesha kwamba tiba za asili zilianza kama miaka 3500 hivi zilizopita, lakini nadhani ni zaidi, kwa sababu toka dunia ilipoumbwa tayari mwanadamu alipewa vitu vya kufanya, na pamoja na vitu vya kufanya aliambiwa ale chakula gani, ale nini, ale nini, afanye nini katika kila jambo. Kwa hiyo nitaanzia kwenye bustani ya Edeni, halafu tutakuja vizuri, nitakuelekeza kila kitu kwa mfuatano na tiba za magonjwa mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kujitibu ili uwe salama. Kwa hiyo huu nimeutumia kama utangulizi ili katika video zinazofuata uweze kujua nitazungumzia nini nini hasa katika hii mfululizo wa video za asubuhi. Na nitajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba ninaeleza kila kitu uweze kunielewa ili usipate sababu ya kunipigia simu. Na kwa sababu ukishajua, ukishakuwa mtaalamu, wewe mwenyewe utaweza kufanya mwenyewe hapo nyumbani kwako.